Siku ya jana Harmonize aliahidi kwamba ataachia ngoma mbili siku ya leo, yaani itakuwa ni ngoma ya breakfast, lunch na dinner.
Yeah.
Umeelewa bana? Lakini imeonekana kwamba hizo zilikuwa ni ahadi za uongo.
Ah, amesema alitaka kupima imani zenu, mko zinaitwa hivyo,
Ni ahadi za uongo. Umeahidi. Ahadi za uongo. Ahadi za uongo ni ahadi ambazo unazitoa kwa ajili ya kudhamiria kufanya jambo lako lingine.
hazitimii.
Kwa umeongopea watu.
Lakini sio yeye mtu wa kwanza. For the record.
Sema naye anaongoza.
Kwa uongo.
Uongo.
Hivyo. Okay.
Sasa Harmonize aliahidi kwamba ataachia ngoma tatu siku ya leo, lakini hali haikuwa hivyo, na ametangaza mwenyewe kwamba alikuwa tu anajaribu kupima upepo wa watu, yes, kupitia kwenye mitandao ya kijamii huko. Na jana usiku aliweka vionjo vya hizo ngoma. Ngoma ya kwanza ambayo ingetoka asubuhi ilikuwa ni Hawaniwezi. Ngoma ya pili ni X.
Hawaniwezi.
Ngoma ya tatu inazungumzia kama penzi mapenzi fulani hivi, unajua eh? Ngoma tatu pia aliiplay X.
To stick kwenye X.
Kwenye X sisi ndo kuna point yetu hapa. Kwenye X. Kwenye X Harmonize humo ndani kuna maneno ambayo ameyaimba, watu wameanza kuyahusisha moja kwa moja na Kajala. Na Kajala naye kaandika jambo.
Umeisikia ile sauti kwanza ya mwanzo? Ina mfananio fulani hivi.
Kwa sababu wimbo unaanza simu inapigwa.
Anasikika mdada anasema hello?
Hello, Kajala kabisa.
Kajala ana sauti fulani ya kipole sana.
Au alirekodi kipindi hicho wakati tunaongeaga.
Ah, ina maana alikuwa anampimia dada wa watu. Kama alirekodi kabisa.
Amna, inategemea. Inawezekana alikuwa ana yeah, alinoga na rekodi, yeah, you know what I'm saying, you know what I'm saying, yeah.
Au mapenzi alinoga ikawa kila simu wana record na nini. You know what I'm saying.
Sasa kwenye hiyo ngoma ukimsikiliza vizuri Harmonize anaanza kwanza ile sauti kwanza, it sounds like Kajala. Lakini pia anachokisema ndani kwenye ngoma kwamba poledi ya ex toka tumeacha, nasikia unaniongelea vibaya, naona umekonda nini na nini, yani ame terms kama vile ex huko alipo anateseka.
Nasikia unaniongelea vibaya.
Lakini pia
Lakini pia anazungumza kwamba kipindi ambacho tulikuwa wote mimi nilibeba jukumu la kuwa baba kuwa mama.
kwa chochote nilikuwa natafuta
Na ukianza kuangalia Kajala ni single mom.
single mom.
Though I'm sure wanasaidiana na mzazi mwenzake, lakini
Alichokumaanisha hapo ni kwamba alikuwa na provide. Na kweli mwamba hata kwenye mitandao alikuwa anaonyesha kwamba anatoboka.
na si alikuwa ana spoil.
Marange yale, anamspoil nini, twende wapi kidogo baby, you know what I mean.
Vacation Dubai, Zanzibar.
Yeah. So ilikuwa ni moment fulani kwenye mahusiano yao. So mistari hiyo kusikika kwenye hiko kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize ambao alisema kwamba utatoka leo, imesound kama vile ni mistari ambayo ni dongo kwa nani? Kwa Kajala.
Kwa Kajala.
Sasa
Lakini pia alichokisema kwamba hizi ngoma ambazo nitazitoa hazihusiani na mtu ambaye hanijui.
hanijui. Kwa hiyo ngoma zote kwa ajili ya watu ambao wanamjua.
Sasa nani anamjua sasa?
Kwa hiyo Kajala anamjua naye.
Si ex wake.
Sasa Kajala ameandika kitu kupitia Instagram account yake. Nataka nikusomee hapa.
Kwa Insta story sasa.
Insta story pale. Kaandika meme fulani hivi ambayo ukisoma vizuri unagundua ina relate kile ambacho amekiimba Harmonize.
Ina relate. Amekiana.
Kajala ameandika kwamba a woman who found peace instead of revenge can never be bothered. Umeona bwana? Hapa anaonyesha kwamba mwanamke ambaye aliyepata amani badala ya kulipiza kisasi hawezi kama kusumbuliwa.
Amepata amani na kisasi. Hawezi.
Yani kwamba huko alipo amepata amani. Unajua ni ngumu sana ex kutoka kwenda kupata amani, eh?
Lakini pia unajua wote wawili,
Kila mtu anaombeaga ex aende apate shida.
Harmonize alitangaza mahusiano yake na Yolo the Queen, lakini Kajala hajawahi kutangaza mahusiano yake mapya, si ndio? Mara ya kwanza tulisema Kajala atakuwa akajipata na mtu mwingine, atakuwa amepata mtu mwenye pesa zaidi ya Harmonize kwa sababu Kajala ni expensive, hilo liko wazi.
Yeah.
Lakini hajawahi kuonyesha mahusiano yake, au unakumbuka kama amewahi kuonyesha?
Ndugu mtangazaji naam, barabara. Nasubutu kusema kwamba sijawahi.
Hujawahi.
Japokuwa kuna dalili zote ambazo zinaonyesha kwamba Kajala yupo in love.
Hiyo. Na nani?
Na sasa sinategemea. Kwani kila mtu na mtu sina mapenzi na mpenzi.
Hivi hata zile rumors zimewahi kutokea baada ya kuachana na Harmonize? Kwamba rumors kwamba Kajala
Ukumbuke kina Juma alikuwa anaongea kwamba Kajala na date na jamaa mmoja tajiri ana hela nyingi sana. Ndo alimtoa akamspoil akafanyaje.
nani? Wasa we Juma. Asa we Juma. Juma sana ongeaga siku zote. Lakini Juma ni rafiki yake eti.
Rafiki yake wa karibu.
Haba kweli.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kweli pia, tusikatae. Wewe ni nani ukatae? Wewe Kajala anakujua?
Maana ni kama Kajala alipisha uhusiano la mwanae. La kwake liliacha kuzungumziwa mitandaoni likaanza la mwanae.
Na Marioo ndo lime take over, ndo linazungumziwa sana mtandaoni. Yaani wanapeana kana nili kaupenyo kidogo.
Kwa penye nafasi fulani. So mimi nachowaza hii battle inataka kurudi tena upya. Nawaza Harmonize asije akaendelea tu.
Unaweza ukakuta anafanya hivyo ili aachie ngoma yake ya tarehe 4.
Hivi mara papo wamerudiana.
Tutaweka wapi sura zetu?
Papo wamerudiana. Hey.
Itakuwa nzuri lakini.
Hey.
Itakuwa nzuri. Au?
Basi hicho kikombe yani itakuwa ni kwamba jamani tuache mapenzi ya mapenzi. Third chance, maana kuna first chance, second chance, hii itakuwa ni third chance.
Second chance. Hata fourth watafika tu.
Basi inabidi wakirudiana waoane.
Sema Makonde kama sasa hivi kajikaza sana. Watanzania walipoishia, so isha kwenye uchumba.
Kwenye uchumba. Hivi uchumba ulivunjika?
Hivi pete ilirudi.
Hamna. Ipo makumbusho.
Makumbusho wapi?
Museum imewekwa museum pale.
Stand au? Wenyewe wanasema mapenzi ni maelewano, sio makumbusho.
Maelewano. Kwa hiyo masuala mapete yale vitu tu vile. Umeona bana. Kwa hiyo imekuwa kama ni battle fulani hivi, na jibu hili la Kajala limefanya baadhi ya mashabiki kuhisi kwamba sasa hivi tunaweza tukashuhudia tena wakirushiana maneno kwa kile ambacho Harmonize kakiclaim, yani kati ya Harmonize na Kajala wataanza kurushiana maneno kutokana
Sidhani kama wana nafasi hiyo. Sidhani kama Kajala ataweza hilo bado.
Hii kama X ingetoka hii. Of course Kajala kamzungumzia, kambomoa sana Harmonize, unajua kwenye kipindi chake kile.
Sidhani kama wana rumu hiyo ya kufanya hivyo tena.
Sasa Kajala alimbomoa kwenye kipindi Harmonize, yeye na mtoto wake walimbomoa sana kwenye kipindi chao Behind the Gram.
Paula ndo alimbomoa zaidi.
Walimbomoa sana ndani. Kwa hiyo inawezekana Harmonize inawezekana anajibu kibiashara.
Inaweza ikawa aliona naye anakuja kujibu.
Nyesi mlinibomoa kibiashara na mimi naweza kuwabomoa kibiashara. Yaani kwamba nisijibu tu mtandaoni sina faida, na kuchora kwenye wimbo ili mimi nipate faida. Mfano ukiangalia Harmonize wakati yupo kwenye mahusiano na Kajala, hata kipindi ambacho ameachana, alikuwa anaachia ngoma ambazo zinamhusu Kajala moja kwa moja, na kweli ziliweza kuteka hisia za mashabiki wengi na watu wakawa wanazipenda. Kwa hiyo
Si unajua ngoma ambazo zina reality zinakuwaga zinaenda kwa sababu watu wanakuwa wanajua kinachozungumziwa, tofauti na ile ya kuimagine kwamba I'm in love while hatujui kama kweli uko in love. So zinakuwaga zinaenda. Ikitokea anazungumzia ex, anamzungumzia Kajala, kila mtu atataka aisikize hiyo ngoma.
Okay.
Maana si watu watahisi hata kama kitu akiongezea akiandika sio kilichotokea, watahisi kilitokea kweli. You see? Kwa tuta determine kilichokuwa kinaendelea kwenye mahusiano yao kupitia wimbo.
Okay.
Atakuwa anatusimulia.
Let's see tuone nini ambacho kitaendelea kati ya sakata hili hapa la Harmonize versus Kajala, pengine zikitoka hizi ngoma, lakini Harmonize amesema zipo kwenye albamu yake, kwa hiyo ndio tukazikuta kwenye albamu yake ya Swahili. Obvious tutadiscuss hilo kupitia podcast.
Si inakuja tarehe 18 tu. Ameandika tarehe 18 mwezi wa 8.
Ni album?
Ni ngoma.
Ni
Huenda ndio hiyo ya ex.
Tarehe 18 ni mwezi wa 8 ni Single Again remix na Ruger.
Sasa si huenda anazungumzia, kwani Single Again ndo alimzungumzia Kajala wanavyodai?
Hamna kwenye ile X, tunataka ile X kabisa yenyewe.
Unataka yenyewe yenyewe.
X kama X tunaitaka. Au sio? Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Niko na Sarafina Jerry behind the camera, naitwa Lanka Ting and this is E Trending ya Rick Media.